Uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Bomet unatarajiwa kuongezeka maradufu baada ya serikali ya kaunti hiyo na wawekezaji wengine kuanza mradi wa kuzalisha maziwa kutoka lita milioni 50 hadi milioni 124 kwa mwaka. Afisa wa kilimo wa kaunti hiyo Alex Kirui amesema wakulima wa kaunti hiyo watatakiwa kulipa shilingi 200 tu kwa huduma za kuwapa ng'ombe mbegu bora ili kuongeza uzalishaji wa maziwa miongoni mwa huduma nyingine za kilimo.
We are now moving in conservation of milk. We are building milk cooling plants. We are building 19 in Bomet County. Asa in Chepalungu, we are building 7 of them.
Kirui ambaye alikuwa akizungumza katika kiwanda cha maziwa cha Siongiroi, kadhalika amewataka wakulima kujiunga na mashirika ili kuongeza mazao yao. Naye mkurugenzi wa TechnoServe Kenya Expresses John Logan amesema vyakula bora kwa mifugo na kemikali za kilimo zitaongeza mazao bora na uzalishaji wa maziwa.
We would expect to see the milk production go up, not only from the fact that there will be more animals, but the quality of the animals themselves and the way that they're able to reach their production potential will be supported by these inputs.
Mara kwa mara wezi wa mifugo wamekuwa wakisababisha hasara kubwa kwa wakazi wengi katika maeneo ya bonde la Ufa. Lakini taswira hiyo inaelekea kubadilika baada ya mradi wa chakula duniani WFP kushirikiana na serikali ya kaunti ya Baringo kuanzisha mradi wa unyunyizaji maji mashamba katika vijiji 15 kwenye kata ya Arabal. Mradi huo ambao utagharimu takriban shilingi milioni 16.6 unanuia kunyunyiza maji kwenye mashamba ya zaidi ya hekta 200.
The representative of the
Akiongea kwenye warsha ya kuzindua mradi huo ambao utahakikisha waathiriwa wa wizi wa mifugo wanajihusisha na kilimo baada ya mifugo wao kuibwa, naibu gavana wa kaunti hiyo Matthew Toitek amesema mradi huo utawasaidia wakazi hao kujikimu kimaisha.
Hii shamba na hii maji ambayo tumepata leo kupitia kwa ushirikiano na wahisani, tukikaa vile tunavyokaa tukiwa na amani, tutafanya kazi. Nafikiria mwaka ujao tutakuwa tukiongea mambo mengine.
Naibu gavana huyo amewataka wakazi hao kutilia maanani kilimo kama njia moja ya kujiendeleza kimaisha na wala si kutegemea mifugo pekee.
Register
Winnie Atieno, QTV.
na kwa hivyo tunaendelea.